السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا darsa iliyopita nilikuwa naelezea masala, tulikuwa tusoma masala ya maana haqiqat at-tauhid. Tukataja masala ya shirk na mambo ya shirk al-qubur wa ghairi dhalik, na tukasema haqiqatu at-tauhid ni hiyo, wa al-ghulu fi al-qubur wa shirkiyat au ghulat as-sufiyya, أقصد هذا حقيقة ذلك كفر، وذكرنا أدلة. Sasa pengine wengine huenda asema wakafahamu makosa kuhusu hii kilma. Si tukisoma masala haya kunna natakallam an alladhina yushrikuna Allah, wale wanamshirikisha Allah kwa kunyenyekea viumbe na kuomba viumbe na kuwalilia. La shaka hii si Uislamu, wa hadha kufrun billah subhanahu wa ta'ala, na dalili ziko nyingi kwenye Qur'ani. Kwa hivyo wale ghulatu tasawuf, ghulatu sufia, la shaka anna hadha kufr billah subhanahu wa ta'ala, yaghlun fi al-awliya ويعتقدون الحلول ونسمى الله حال في كل مكان، لا شك أنا أقصد هذا. أما التصوف إلى ndogo لا، هذا يبقى أنه بدعة، يبقى أنه بدعة mpaka aparage kufr na mpaka akarage shirk. Kwa hivyo maneno yangu laysa ala itlaqihi, واضح أن جميع هؤلاء كفار، لا، الغلات غلات منهم الذين يعبدون البشر، لا شك أن هؤلاء كفار، لا شك أن غلات الصوفية كفار. أما wale tasawuf yao ndogo fahum mubtadi'a, watabakia ni mubtadi'a mpaka waparage bid'a kubwa. Kwa hivyo hiyo ni tashihi hicho kilima ambacho huenda ikafahamika makosa. Thumma baada dhalik tulisoma fadlu at-tauhid wa takfiruha lidhunub, tukasoma aya kuonesha kwamba tauhid ni mukaffir katika mukaffirat adh-dhunub. Vile vile tukasoma hadithi ya Ubada radhiyallahu anhu, ذكر النبي صلى الله عليه وسلم خمسة أمور atakao kuitakidi hayo mambo matano, Allah subhanahu wa ta'ala adkhalahu aljanna ala ma kana min al'amal, hatta kafanya amal gani, yani mbovu kiasi gani au amal njema kidogo kiasi gani, dakhala aljanna, dakhal aljanna. Na hii inaonyesha kwamba ile tauhidi yake kafara min adh-dhunub, imemfutia, imesababisha kufuta madhambi yake. Alafu huu mlango hatukumaliza, tulisoma aya na hadithi, zimebakia hadithi mbili kumalizia au tatu kumalizia huu mlango insha Allah taala tutaumaliza, alafu tuchukue masail ma yataallaq bihadha albab. واضح؟ طيب، ولهما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد: باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. وفيه ولهما في حديث عتبان: فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله.
نعم، هذا الحديث في صحيح البخاري، هذا الحديث في صحيح البخاري، وله قصة، وله قصة. عتبان رضي الله عنه من الأنصار كان كبيرا في السن، na alikuwa baidan ila almasjid, Na baina yake na baina msikiti kuna wadi, kuna wangwa, ikinyesha mvua inajaa maji, haiwezi kupita. Na yeye mwenyewe ni kipofu, haoni. Sasa hawezi kufika msikitini. Fadaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam liyusalli fi baiti. Akamuita Mtume sallallahu alayhi wasallam ili aje asali, alafu ile sehemu Mtume amesali aifanye ndo mahali pake pa kusali nyumbani, iwe musalla wake pale nyumbani. Na Mtume alayhi salatu wassalam alipokwenda kwa Itban alikwenda na baadhi ya masahaba, hakwenda peke yake, wakaenda pamoja. Falamma dakhal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, aina turidu an usalli, wataka niswali wapi? Ndo baada hapo yeye atapafanya hapo ndio musalla wake kila siku. Aina turidu an usalli, wataka wapi niswali? Qala ha huna. Itban akamuonesha sehemu ya nyumba kwamba hiyo ndo mimi nitaka niswali hapo. Fasalla rak'atayn. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasali rak'atayn. Falamma salla jaa bit-ta'am, akaleta chakula wakala masahaba wote. Sasa katika kula, fawaqa'a an-nasu ala Malik ibn ad-Dukhshum. Kuna huyu bwana anaitwa Malik ibn ad-Dukhshum. Faqalu innahu munafiq, wakaanza kumshambulia huyu bwana, indahu nifaq wa munafiq wa ghairi dhalik. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam aliposikia wanamshambulia mwenzao, wagalu annahu munafiq, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakataza, ndo akaambia hii hadithi, fa inna Allah harrama ala an-nar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Ntabe hapa, atakautulie ndio uweze kufahamu. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamishia moto kila ambaye kwamba amesema shahada, yabtaghi bidhalika wajha Allah, yani bil ikhlas, madamu ameitamka shahada kwa ikhlas, hata akaparaga nifaq, hata akaparaga kabair, hata akaparaga fisq, ndo maana yake dakhala aljanna. Harrama Allah an-nar alayhi, yani yadkhul aljanna. Wazi غير واضح؟ طيب, hiyo ni hadithi ya Itban na yaonesha namna gani tauhid inavyofuta madhambi, kaifa yukaffir النفاق ويكفر الشرك ويكفر الذنوب والمعاصي, nafuta kila kitu. Bidalil huyu bwana kana munafiq, nafaq, والصحابه يقولون هذا الرجل منافق، والنبي يدافع عنه يقول لا، إن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. Kwa hivyo yani hata kukapatikana kitu gani cha katika madhambi, tauhidi itafuta madhambi hayo. Hapa kuna darsa Nabii sallallahu alaihi wasallam yuallim as-sahaba. Kuna darsa anawafundisha masahaba anna ar-rajul yuamal hasaba dhahirihi, kwamba mtu anaamiliwa kwa dhahiri yake. Hiyo nifaq aliyoficha moyoni hatuioni. Allah subhanahu wa ta'ala tamhukumu na nifaq yake. Lakini nahnu adhhara lana ash-shahada nutabiq alayhi al-ahkam adh-dhahir, zile hukumu za wazi za shahada tamtabikishia za Uislamu yani. Kama uko ndani ameficha kuficha, baina huwa baina Allah. Wazi, yeye na Mola wake atakwenda kuhukumiwa. Kwa hivyo maadama amesema shahada fihi hurma, mtu lazima harama damuhu wa maluhu wa irduhu, alaysa kadhalik? Hadha huwa. Lidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakaye kupiga shahada faqad haruma maluhu wa damuhu wa irduhu. Ni haramu mali yake, ni haramu damu yake kumwagwa, ni haramu kuzungumzwa, kutania, kutukana heshima yake. Sasa hawa walipomtukana Mtume akakataza kukutukana ardhi yake. قال لا إله إلا الله، حتى ولو كان عنده نفاق عنده ماذا لا أسكت. مدام wamepiga shahada walau kana munafiq, sisi tutachunga ardhi yake, hatutaitan, hatutaitukana heshima yake, min babu adhhar lana ash-shahada.
Na ikiwa ni mrongo, lahu ma'a Allah sha'n, bila Allah ana shani yake, atamhukumu bila Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anavyojua. Hii ndio darasa kwenye hadithi. Almuhim yaonesha namna gani tauhid ya'sim, inakinga, inamkinga mtu damu yake na heshima yake isiharibiwe. Kwenye hadithi ya Itban, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali, kisha baada ya kusali akala chakula. Fi sahihain min hadithi Anas, alipomuita nyanyake, alipomuita Mtume Mulaika, jaddahu Mulaika, akija Mtume sallallahu alaihi wasallam alikula. Baada ya kula akasema haya, nataka kuswali sasa. Asema Anas, faqumtu ila hasirin lana qad iswaddat min tuli ma lubith fanadhahtuha bilma, kampangusia bisati, kamtandikea akaswali. Qala alulama, mbona alipoitwa na Itban alikula kisha akaswali baada ya kula, na alipoitwa na nyanyake Anas, alipoitwa na Itban aliswali kisha ndo akala, na alipoitwa na nyanyake Anas alikula kisha akaswali. Jamaa bainahuma al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullah ta'ala fi al-Fath, faqal لأن في حديث عتبان نودي لأجل الصلاة. عتبان المويت lengo nini? Ataka muoneshe mahali pa kuswali. فصلى ثم أكل. وفي حديث أنس نودي لأجل الطعام فبدأ به. Kwa hivyo lile lengo lilomuitia ndio alioanza nalo. Itban alikusudia lengo lake nini? Anionyeshe mahali pa kuswali, akaanza na sala. Lakini nyanya yake Anas alikusudia kumlisha mtume tu. Ndo akala, mtume akajua hawa watapenda mimi nikiwasalisha. Fasalla bihim baada at-ta'am, لأن القصد هنا الطعام. وفي حديث عتبان القصد نيني؟ الصلاة. طيب، سؤال: لو قال قائل كيف هذا؟ كيف من قال لا إله إلا الله يحرم على النار ولو كان عنده نفاق، ولو كان عنده ذنوب، ولو كان عنده فسقيات؟ Vipi? هذا السؤال. Kwa sababu wengine wanafahamu irja, wengine wanafahamu irja, lakini hadithi zikija zile ziadat kupitia kwa marawi huwa husaidia kwenye kueleza madhumunu alhadith. Hii hadithi watu wenye irja wasifahamu makosa. Haina maana wewe ukisha kusema shahada upakate mikono sasa uparage maasi yote. Kiulizwa fa inna Allah harrama ala nar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, madamu mimi naisema la ilaha illa Allah kwa ukweli خلاص atafanya fahisha, atafanya la la la, laysa hadha huwa almurad. Lidhalik Az-Zuhri rahimahullah baada ya kurawi hadith alizungumza maneno ili wale ambao waliofahamu makosa waelewe. Az-Zuhri rahimahullah qala baada riwayat al-hadith, kwa hadith Itban, qala thumma nazalat ba'da dhalika fara'id wa umurun nara anna al-amra intaha ilayha faman istata'a alla yaghtarra fala yaghtar. Anayeweza asidanganyike naye hadithi basi asidanganyike nayo. Hii hadithi sije kamwambulia patupu shore yake yani. Wazi غير wazi. Yani Zuhri asema hii hadithi ilikuwa ni mwanzo, kana fi awwal alislam. Baada mtume kusema hii hadithi kulishuka baada yake faraid, kulishuka ahkam zingine ambazo hii hadithi mpaka uzichanganye na hizo ahkam zingine ndio ikuokoe na moto. Ndio akasema thumma nazalat ba'da dhalika faraid wa umurun nara anna al-amra intaha ilaiha, kwamba la budda hizi zilizoshuka baada yake zikusanywe na hadithi ya Itban. Maana yake kusudia nini? Almaana huwa anna, sasa khulasa, kama hujaelewa hii hadithi ukisikiza haya maneno utafahamu. Khulasa hii hadithi ni kwamba anna tahrima an-nari ala man qala la ilaha illa Allah kana qabla fardh al-fara'id. Ilikuwa ni mwanzo mwanzo wa Uislamu hii hadithi. Kwa hivyo kuna mengi ilikuwa hayajaja ya kuifunga hii hadithi. Kwanza ilikuwa imeachwa mutlaq. Ukisema la ilaha illallah khalas. Lakini baadaye ilikuja kutaja vitu vya kuifunga hii hadithi. Hivi ndio watu wavisahau, si visahau. Kwa hivyo baada yake kulishuka faraidh wa qabla tahrimi baadhi almuharramat.
Na hii hadithi ilikuwa ni kabla kushuka hukumu kwamba kitu fulani dhambi, kitu fulani dhambi, kitu hizo zilikuwa zijashuka. Ndio mwanzo alikuwa ni hivyo, ukisema la ilaha illallah khalas. Lakini baadaye Allah alishukisha muharramat kadhaa. Kwa hiyo itabidi baada ya kusema la ilaha illa Allah ukusanye baada yake, uepuke hizi muharramat zilizoshuka baada ya hadithi. Ukishakuepuka ndio harama ala nar an qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Ndio akasema mbele, amma baadaha, ama baada ya kushuka hizi faraidh, fayajibu aljam'u, ni lazima ukusanye baina qawli la ilaha illa Allah wa baina imtithali al-awamir wa tarki an-nawahi. Lazima ukusanye mambo mawili, useme shahada alafu ufuate maamrisho alafu uache makatazo. Hapo sasa harama ala an-nar man qala la ilaha. Wazi غير واضح. Kwa hivyo hadithi Itban kana fi awwal al-islam, hakujashuka muharramat nyingi ambao yafaa uziepuke. Zamani ilikuwa ni hivyo, ukisema shahada خلاص intaha, maana hakuna muharramat kadhaa zilizoshuka, lakini baadaye zikashuka ahkam, awamir na nawahi. Sasa itabidi uzikusanye baada ya kusema la ilaha illa Allah, alafu zile awamir zilizokuja baada yake uzifanye na makatazo yaepuke, ndio la ilaha illa Allah iwe sababu ya wewe kuokoka na moto wa jahannam. Ama tukibakia na fahamu hiyo, hadha madhhab al-irja. Irja nini? Ikhraju al-amal an al-iman. Imani ni shahada tu, matendo si lazima, si lazima kamwe. Kitaka wewe swali, ukitaka usiswali, ukitaka kufanya fahisha fanya, muhimu tu umesema la ilaha illallah. A'udhu billah. Haya ndo madhhab ya irja, yukhrijuna al-amal min al-iman. Wanasema iman si lazima amal, ni ile kalima ukishakuisema khalas. ما شاء الله، هذا إيمانهم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا شك أن هذه ضلال. Hii ni upotevu moja kwa moja. Wazi? Umeelewa hadithi Itban? Hadithi Itban ni mpaka ukisha kusema shahada ufuate baadaye maamrisho na uepuke makatazo. Alafu mwisho kabla kumaliza, ameifunga hii na kaidi muhimu sana kwamba hiyo takfiru dhunub haipatikani kwa mwenye kuisema shahada illa bishart. Sharti yenyewe nini? Yabtaghi bidhalika wajha Allah. Sio mujarrad kusema la ilaha illa Allah la ilaha illa la, yabtaghi bidhalika wajha Allah, wa kusudia uso wa Allah. Huisemi ile shahada illa liajli Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hiyo ndo la ilaha illa Allah inanufaisha mtu. Ama mujarrad kusema la ilaha illa Allah kisha mtu asema yeye min ahli janna, fahadhihi khasara bila shak, na huu ni utovu wa fahamu. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala asema waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin. شوف هذا الشرط، ومن يسلم وجهه إلى الله, atakaye kuelekeza uso wake kwa Allah, akamlekea Allah, wa huwa muhsin, yani mukhlis kwa ikhlas. Hii ndio shart. Faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Huyo ndo ameshika shahada sawa sawa, huyo ndo ametamka shahada sawa sawa. Hivyo la budda min al-ikhlas. Ama kusema tu la ilaha illa Allah kama kufuatilia maiti, ziko la ilaha illa Allah pia za kushindikiza majeneza zile, hazina faida yote, ma fi faida aslan. Kullu hadhihi dhalal wal iyad billah wa bid'a. Na yeye mwenyewe anaona ile yamnufaisha. Nasallallahu al-afiyah. Yani la ilaha illa Allah leo imekuwa ni kilma ya kuzungumza kwenye mambo. Kilma ya kuzungumza kwenye mambo. Au kimuuliza yule la ilaha illa Allah na beba nyingine, shil faida mina ايش maana ukusudia nini? Hata maadri. Na hakika hata kwambia hata hajui maana. Mimi nimesikia watu husema na mimi husema. Kama ule kaburini aliulizwa, Kiulizwa kuhusu shahada sema nini? La adri. Sami'tu an-nas yaqulu kalima fakultu. Nisikia watu wakisema huko la ilaha illa la ilaha illa, mimi nilikuwa nikiimba tu. Fantabihu barakallahu fikum. La ilaha illa Allah tanfa idha kana bi ikhlas. Ama kupiga mdomo tu saa zote la ilaha illa Allah alafu moyoni haukusudii Mola wako subhanahu wa ta'ala, la shaka hii haikusudii katika ile tauhid ambayo kwamba inafuta madhambi na inakuokoa na moto wa jahannam. Wazi غير واضح؟ طيب نمشي.
قال رحمه الله تعالى: وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال موسى: يا رب علمني شيئا أذكرك وأدعوك به. قال: يا موسى قل لا إله إلا الله. قال: يا رب كل عبادك يقولون هذا. قال: يا موسى لو أن السماوات السبع وعامرهن غيري والأرضين السبع في كفة ولا إله إلا الله في كفة مالت بهن لا إله إلا الله. رواه ابن حبان والحاكم وصححه.
نعم، هذا الحديث خرجه الحاكم ابن حبان والحاكم وغيره، لكن هذا الحديث سنده ضعيف، سنده ضعيف لا يصح. Ndani ya isnad kuna bwana anaitwa Abul Haytham Darraj. Darraj ambao kunia yake inaitwa Abul Haytham Darraj ibn Samh. Huyo bwana ittafaqa al-ulama ala annahu dha'if. اتفاق يا علماء حديث أنه ضعيف. اتفاق يا علماء حديث على أنه ضعيف. لكن الحديث له طرق. الحديث كنا طرق كذا مما يجعله حسنا لغيره إن شاء الله. Kwa hivyo itapanda daraja. فالصحيح أن الحديث حسن لغيره لأن طرقه يقوي بعضها بعضا. Njia zake nyingi ambao kwamba zapeana nguvu na dhaifu yake sio sana. Kwa hivyo mwisho natija anna alhadith hasan lighairi. Alhadith hasan lighairi, kwa hivyo yatumika. Kwa hivyo yatumika insha Allah. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، أسمى قال موسى، Mtume عليه الصلاة والسلام tuambia Musa عليه السلام amesema, ya Rab علمني شيئا أذكرك وأدعوك به. علمني شيئا أذكرك وأدعوك به. Nifundishe kitu. Nifundishe kitu. Kitu ambacho kwamba nitakuwa nikikudhukuru nacho. Kila nikitakukutaja na kutaja na hiyo dhikr. Wa ad'uka bihi, na kila nikitakukuomba na kuomba nayo. Kila nikitakukutaja nitakuwa nakutaja na hiyo dhikr, na kila nikitakukuomba nitakuomba nayo. Amma kaunuhu dhikran fawadih. Amma kaunuhu dhikran fawadih. Hii kalima kwamba ni dhikr wazi, la ilaha illa Allah dhikr katika adhkar. طيب، الإشكال ni kaunuhu dua. قال أذكرك به واضح. Aliposema Musa alayhi salam wa ad'uka به, utamuomba vipi Allah kwa la ilaha illa Allah? هل لا إله إلا الله دعاء ولا ذكر؟ ليش يقول موسى أدعوك به؟ ليش يقول موسى عليه السلام أدعوك به مع أنه ذكر؟ ما أنه ذكر. Kwa hivyo kaunuhu dhikr sawa, hapo kuna ishkal wazi. Ukisema la ilaha illa anta tadhkuru Allah, amma qal ad'uka به فكيف تكون لا إله إلا الله دعاء؟ الأصل أن الثناء لا تكون طلب. الأصل أن الثناء نكم سيف الله سدعاء. اللهم إلا إذا أريد بها شيئا مخصوص. Ukikusudia hii kilma شيئا مخصوص شيئا معين صارت دعاء. صارت دعاء. Kwa mfano ukikusudia matlub muayyan, مثلا النبي عليه الصلاة والسلام يقول خير الدعاء دعاء يوم عرفة. سواء خير الدعاء. ثم قال وخير ما قلت أنا والنبيون قبلي ماذا؟ لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. قال خير الدعاء. هل هذا دعاء؟ فهو دعاء إذا أريد بها مطلوبا معين، وهو قصد ماذا؟ المغفرة، إن غفر له. فإذا كنت تقول لا إله إلا الله وتقصد أن الله يغفر لك صارت دعاء ولو كان ثناء يعني.
Si talab. Wazi غير واضح. Kwa ndio waje Musa alayhi salam asema ad'uka bihi. Sasa usishtuke sema mbona Musa yakul ad'uka bihi na hii dhikri si dua, lakini ni dua thana, wa dua thana ibada, wa idha qusida biha matluban muayyan sara talab kalmaghfira والستر وغير ذلك. واضح؟ وحسب نيتك. وإذا كسمى لا إله إلا الله تقصد غفران الذنوب فيغفر الله لك بسبب هذه الكلمة، بسبب هذه الكلمة. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja alipotoka Arafa kwenye hijjatul wadaa, amemaliza ashiyatu Arafa, anatembea na masahaba zake kabla ya jioni, akasimama, kuna mti umekauka majani, ulipovuma upepo ukawa unatingisika yale majani yanaanguka yale majani makavu. Akawaambia masahaba, atarauna hadhi, muona hii picha, hii sura? Naam. Kisha akawaambia inna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar latahuttu adh-dhunub kama tahuttu hadhi shajar hadhi al-awraq, kama tahuttu shajar hadhihi al-awraq. Vile mtu unapoangusha haya majani, ndio hii dhikr subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar inavyoangusha madhambi. Kwa nini? لأن الذي يذكر الله بهذه الكلمة يقصد مطلوبا معين، يقصد أن الله يغفر له، فهو يقول سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا حاجة اسم اللهم اغفر لي، نا الله يوم سميه. لماذا؟ وما هي دعاء؟ لأن الثناء تكون دعاء إذا قصد مطلوب هذه المغفرة. واضح؟ وهي من أمثلة هذا. قال الله سبحانه وتعالى كما يا موسى قل، ليس وتك كلمة بس قل لا إله إلا الله. Kwa hivyo ukitaka kunidhukuru mimi na kuniomba wewe sema hii dhikr la ilaha illa Allah. Qala Musa akamwambia Mola wake, ya Rab, kullu ibadaka yaquluna hadha, yani hii waja wote wanasema la ilaha, wanaijua. Wala hii haina maana kwamba Musa alayhi salam ataka kuidharau hii kalima, la, yani yeye akusudia nataka kitu khas kwangu. Hii si khas, kila muislamu anatamka. La kwamba ati hii kalima kwamba hafifu, la, maana yake kwamba hii kalima watu wengi waisema ana urid shay akhtassu bih, changu khasa. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia ya Musa. Sasa amuelezea uzito wa la ilaha illa Allah hata kama yatamkwa na kila muislamu. Amwambia ya Musa, law anna as-samawati as-sab'a wa 'amirahunna ghairi, law kama mbingu saba zote, wa 'amirahunna ghairi, na wale wenye kuishi kule mbinguni isipokuwa mimi, wale wenye kuimarisha ile mbingu wote katika viumbe isipokuwa mimi. Allah si kiumbe, sio? Amirahunna akusudia nani? Malaika, yani na malaika wake wote illa Allah, لأن الله هو الخالق si makhluq. Wal aradhina as-sab' na ardhi saba zote hizi vitu viwili zikiwa fi kifa, zikiwa kwenye nini? Kifa, sio kafa, kifa. Kullu mustadirin kifa, لأنه مستدير كفة الميزان، وكل مستطيل كفة، كفة اليد. نعم. طيب، والأراضين السبع, na ardhi saba zikawekwa kwenye kifa, kwenye mkono mmoja wa mizani. Wala ilaha illa Allah fi kifa, alafu la ilaha illa Allah ikaweka kwenye upande wa pili wa mizani. La malat au malat bihinna la ilaha illa Allah. Hii la ilaha illa Allah itapindua ile mbingu na zile humo ndani katika viumbe na ardhi na zile humo ndani katika hii ni kalima mzito namna gani? Wazi. Lakini hii kalima itakuwa mzito kwenye ulimi wa nani? Hapo ndo swala. Alaysa kadhalik? Ila kuimba tu hivi barabarani haina maana yote. Ni hii kalima ni mzito, lakini ikitamkwa na nani? Ikitamkwa na mtu mwenye moyo mzito. Alaysa kadhalik? Na yani moyo umejaa tahqiq at-tauhid. Fa idha kharaja hadhihi al-kalima athara bila shak. Lakini moyo wenye nifaq, moyo wenye bid'a, moyo wenye dhalala, utamke la ilaha illa Allah mpaka uchoke. La sifir.
La yanfa'uhum shay. Kwa sababu gani? Haikuhakikishwa masharti yake. Kwa hivyo hii hadithi iko wazi kuonesha kwamba la ilaha illa Allah ni mzito kiasi ya kuweza kuinusha mizani pande ya pili. Na ile mizani ikipinduka ikainuka kwa hafifu pande ya pili, ina maana hasanati ni nyingi. Idhan utasamehewa yale mabaya na utaingizwa peponi. Sababu gani inasababisha wewe usamehewe? La ilaha illa. Idhan la ilaha illa Allah tukaffir adh-dhunub. Kwa hiyo maksudu tarjama iko wazi kwenye hadithi kwamba anna at-tauhid fadlu at-tauhid wama yukaffiru min adh-dhunub wa takfir adh-dhunub fi ay makan. Katika ile maile ile kalima ilipoinusha mbingu na ardhi juu, dalla ala anna hadha kaffara dhunubaha, na ile hasanat zake zikawa nyingi, ndio maana mizani ikainuka. Wazi. Kwa hivyo hasana ya la ilaha illa Allah ni hasana ambayo kwamba ni kubwa, lakini bishart lao itasemwa katika yale masharti yake. Ikisemwa katika yale masharti yake fala ba's, fala ba's bidhalik wa fihi fadila. Ikisemwa katika, lakini ikisemwa katika masharti ambayo si yake, yani haina masharti, itakuwa ile kalima haina mzito, kwa sababu bila shaka ma yanfa'uhu la ilaha illa Allah yanfa'u idha kana bishurutihi. Wa fi hadha alhadith aidan dalilun ala uluwi Allah, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, khilafan lisufia. Sufia yaquluna Allah fi kulli makan, kulli makan, wa huwa ma'akum ainama kuntum. Wa hapa kwenye hadithi kuna dalili kuonesha Allah yuko juu. Hawa sufia kwamba la, haufai kuitakidi kwamba Allah yuko juu, yuko mahali kokote, haifai. Ukiitakidi hivyo itikadi ya makosa. Haula jahmiyun لأنه يعطلون الصفات. واضح؟ الله سمانينها فين محل الشاهد في الحديث؟ وعامرهن غيري لو أن السماوات السبع وعامرهن، wenye kuishi kule kwenye mbingu katika malaika wenye kuimarisha mbingu kwa ibada, yani ghairi isipokuwa mimi, yani mimi sifanyi ibada, mimi ndo mwenye kuabudiwa. Idhan uko wapi? Juu subhanahu wa ta'ala, لأنه استثنى kawaida المستثنى منه من جنس المستثنى. Kwa hivyo madamu ametaja ujuu kwamba wako juu na yeye amejitoa kule si kiumbe, dalla ala annahu fawq subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye yuko juu subhanahu wa ta'ala. Wazi. Kwa hivyo hadithi ni dalili pia kuonesha anna Allah subhanahu wa ta'ala alin ala ibadihi, yuko juu. Lidhalik kuna تعليق hapa جميل جدا يا الشيخ عبد الرحمن ابن حسن. Sikiliza, sema ni maneno muhimu jiddan, maneno muhimu jiddan. Asema rahimahullah, maana hadhihi alkalima, maana hii kalima la ilaha illallah, nafyu alilahiyyati an kulli shay'in siwa mastathna biha, ni kukanusha waabudiwa wengine wowote isipokuwa ile Allah aliothibitishwa. Ndio maana hii kalima. Wa huwa Allah, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fihi vile vile kwenye hadithi an-nass ala anna al-aradhina sab'a kas-samawat, dalili ya kuonesha ardhi ni saba kama mbingu. Sema nini? Wal aradhina as-sab'a. Na kwenye Qur'an yasema Allah alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna, mfano wa mbingu, yani saba. طيب asema mbele, lakini sikiliza, hadhi kalam muhimu jiddan ufahamu. Asema Sheikh rahimahullah, walakin hadhihi alkalima alazima la yahsulu rujhanuha, haitokuwa nzito kwenye mizani ipindue mbingu na ardhi, illa fi haqqi man ata biquyudiha allati quyidat biha, haitomnufaisha, haitokuwa mzito kwenye mizani mpaka uitamke kwa yale masharti yake yote saba yaliyotajwa fil kitab was sunna. Masharti yenyewe yametajwa kwenye Qur'ani na kwenye sunna. Kwa hiyo mtu aseme mimi nimesema la ilaha illa Allah, lakini mbona kwenye mizani la ilaha illa Allah imekuwa hafifu, si mzito? Imekuwa hafifu kwa sababu gani? Umeitamka haujakamilisha quyud zake na masharti zake. Kisha mbele asema Faminhum, intabe, angalia maneno muhimu sana. Faminhum man yaquluha jahilan. Kuna watu wanaitamka hii la ilaha illa Allah wakiwa ni wajinga, hawaelewi maana yake. Wanasema tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha. Hawajui hata maana yake. Na ukimwambia ile tauhidi, kalima maana yake ni tauhid, na tauhidi ni kumtakasia Allah ibada, anaiona hiyo tauhid ndio shirki. Sallallahu alaihi wasallam. نسأل الله العافية والسلامة. واحد اليوم يحدثني أن ينبيع كوي سبحان الله، يعني إحدى النساء، mmoja katika wanawake amezungumza na wanawake wenzake, akamuuliza mbona hatukukuona Makina kule road? Hatukukuona, tulikuwa tumekwenda pale tumepiga kambi sisi na nini, au nyinyi si Waislamu? Sio subhanallah. Amwambia yule ambaye hakwenda, au nyinyi si Waislamu? Yule akamwambia mimi Muislamu na bwanangu Muislamu, mbona hatuwaoni kule? Araitum ikhwan, na sisi sema tauhidi tunajua, sisi tumezaliwa Waislamu bwana, tumezaliwa Waislamu. Wallah, hadhi sura mawjuda al-yawm, wakati mitandao imeenea, ilmu inaweza kusambazwa kila aina, na ati mtu kama huyu anaishi kwenye ulimwengu kisha yuadai ilmu tauhid haijamfikia. Huyo na udhuru huyu? Huyu hana udhuru mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Hana udhuru. Leo mtu akikohoa kwi itasambazwa ulimwengu mzima, kila mtu atapata habari. Ati tauhidi hajui, tauhidi ati hajamfikia yeye. Basi ngojea kwa uzuri, wewe subiri kufikie, alafu utakwenda kuona huko mbele na mambo namna gani. Tabi ikhwan, واحد yufarrit, wewe mwenyewe unafanya taksir kwenye kutafuta ilmu, kisha mimi nilikuwa sijui. Yani mtu anaishi leo anauliza mwenzake, nyinyi si Waislamu, maana hamwendi kule, Waislamu ndio wanakwenda kule. Fasawwara at-tauhid ainu ash-shirk, ndio yanaona. Na ile tauhid ya mwingine يعتقد أنه هو الشرك. وصدق رسول الله، بدأ الدين غريبا وسيعود غريبا كما بدأ. Na haya mambo mtume alituambia, ndio leo haya mifano yatokea, na hii ni dalili ya ukweli wa mtume wetu alayhi wasallam. Leo kuna mtu azaliwa Muislamu hajui maana ya shahada, mpaka amezaa mjukuu hajui maana ya shahada. Na dalili ni mfano, mtu mzima anasema kwani nyinyi Waislamu hamwendi kule? Maana wanaokule ndio nyinyi hamna maana sio Waislamu. Kwa sababu kwa nini hamwendi kule? Ni mtu hai yurzaq kabir fi sin. Tasawwur sasa mtu ameishi kwenye mujtama kama hunu bado hajaelewa maana ya kalima ile anayosema. Na ndio maana hapa Sheikh asema haya maneno. Kuna watu wanaisema hii kalima jahilan, hata hajui maana yake. Bima wudhi'at la, kwa lengo gani hii kalima imewekwa, wa bima dallat alayhi, hata hajui hii kalima maana yake nini, dalili zake, ahkam zake hajui. Kwamba nini min nafi shirk, kwamba lao utaizungumza hii kalima ni lazima uepuke shirk. Haiwezekani wewe waizungumza hii kalima wa anta tushrik billah. يطوف على القبر ويقول لا إله إلا الله، كيف هذا؟ Ya la yuqal tamaman. Yani afadhali hata wale waliokataa kusema kabisa, hali yao yaeleweka zaidi kuliko hawa. La shaka hii maneno muhimu sana ameyataja Sheikh rahimahullah rahmatan wasi'a. Ila akhir kalam, maneno marefu takomea hapo kulingana na mahal الشاهد. Naam. Malize hadithi ya Anas.
قال رحمه الله تعالى: وللترمذي وحسنه عن أنس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة.
Naam, hii hadithi pia yaonesha namna gani at-tauhid yukaffir min adh-dhunub. Namna gani tauhid inavyofuta madhambi, ni sababu ya kufuta madhambi yako. Asema Anas radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, qala Allah. Na maana ya hadith qudsi. Hadith qudsi. Qala Allah, Allah sema, ya ibn Adam. Angalia uslubu waliotumia. Ya ibn Adam, uslubu wa rahma, uslubu wa upole. Na wewe ni kiumbe hakir, tazama nakuita hivi naye nakuita ni Mola wako, sayyiduk, khaliquk, alokuumba, yatalattaf ma'ak, anakuhurumia, anakuambia ya ibn Adam. Uslub jamil latif, wa hadha yadullu ala si'ati rahmatillah.
Wa anna rahmatullah wasi'a subhanahu wa ta'ala. Qala ya ibn Adam, ewe mwanadamu, Mola wako anakuita kwa upole, anakuambia lau ataitani biqurabil ardhi khataya, lau utakufa ujeonane na mimi na umebeba madhambi qurbu mil'il ardh, karibu kujaa ardhi. Qurabil ardh yani qurbu mil'iha, madhambi karibu ujaze ardhi nzima. Haya madhambi kidogo, madhambi mengi sana, mengi sana. Sasa Allah sema thumma laqitani, kisha ukafa ukakutana na mimi na madhambi yote hayo uliyofanya, la tushrik bi shay'a, huku nishirikisha mimi na chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, madamu huku nishirikisha nitakusamehe, maghfira kiwango cha hayo madhambi yako niyafute yote, nitakukabili na maghfira karibu pia ya kujaa ardhi, ili madhambi yako yote nikusamehe. Hadha yadullu ala madha? Fadlu at-tauhid, fadlu ya tauhid, na kwamba tauhid ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi hata kama ufanya madhambi mengi kiasi gani. Bidalili iliposema nini? La tushrik bi shay'a, umekutana na mimi na hukunishirikisha mimi. Na an-nafyu 'an ash-shirk, an-nafyu 'an ash-shirk maana yake nini? Yastalzim ithbat at-tauhid. Ikiwa mtu amekutana na Allah si mushrik, maana yake nani? Ni muwahhid. Fahadha yadullu ala fadl at-tauhid, kwamba mtu amekufa na tauhidi yake, basi Allah atakulipa maghfira ya kusamehe hayo madhambi yote uliyofanya, hata yakaya yamekurubia kujaa ardhi. Na riwaya nyingine inda Muslim, law balaghat dhunubuka anana as-sama, baada ya kujaza ardhi yale madhambi yako yapandiane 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 mpaka yafike juu ya mbingu. Si ardhini yashajaa, uendeleze ufanye madhambi, ardhi imejaa yatapika, yapandane kwa wingi mpaka yafike juu. Allah. Thumma laqita thumma astaghfartani, kisha ukaniomba maghfira na wingi wote madhambi, la ghafartu laka wala ubali, nitakusamehe na wala sijali msamaha nitakao kukupa. Allah. Angalieni saat afullah wa maghfiratillah subhanahu wa ta'ala. روى الترمذي في الترغيب والترهيب وغيره أن رجلا كبيرا في السن جاء إلى النبي عليه الصلاة والسلام وهم مدعمون على عصا. Mzee paka amepeta mgongo anatumia fimbo. Akaja kwa Mtume صلى الله عليه وسلم akamwambia, ya Rasulullah, araaita rajulan, yani mtu musrifun ala nafsi, amejifanyia israfu nafsi yake. Adh-dhahir yaqsid nafsa, lakini sasa ameona amechoka kuasi, ameasi mpaka ameona sasa hii ni aibu. Akamwendea Mtume akamwambia, ma taraka fadatan wala nadatan illa ataha, hakuwata saghair wala kabair, madhambi madogo yote madhambi makubwa yote ameyafanya, hakuna lolote. Alahu min tauba, sasa atakurudi nyuma kutubia. Je, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe mtu kama huyo alofanya madhambi, hakuna dhambi lilobakia ambayo hakufanya kwa wingi yani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kamba naam naam, wa yubaddilu Allahu sayi'atak hasanat, si tu baada ya kukusamehe na yageuzwe yale machafu yawe ni mema. Subhanallah, unzuru sa'ati rahmatillah, ambaye anasamehe namna hii subhanahu wa ta'ala. Huyu bwana akashutuka akamwambia, ya Rasulullah, wa ghadarati wa fajarati, akamwambia wa ghadaratuka wa fajaratu. Akarudia tena wa ghadarati wa fajarati, na uchafu wangu wote niliofanya. Ambaye naam, na uchafu wako wote. Huyu bwana akaenda zake. Asema rawi hadith, faja'ala yaqulu subhanallah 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 hatta tawara, mpaka akatupotea kwenye macho, yuwasema subhanallah, yuwashangazwa na maghfira ya Allah ilivyokuwa mengi. Alafu umuone mwanadamu amwacha Mola aliye Ghafur Rahim, aliye na maghfira pana namna hii, aenda kumlilia kiumbe nisamehe, la ilaha, yani hata hujui ufasiri vipi. Huu ni mtu duni kiasi gani? Wamwacha Mola wako anayekuita, anayekuambia mimi nasamehe kiwango cha madhambi yoyote unayoyafanya, Haumtaki Mola yule, waenda kumlilia mtu kaburini, ya shekhe fulani, mimi nimejifanyia israf, nataka la ilaha illa Allah, billahi alik. Huu ni Uislamu? Basi kama huo ndio Uislamu, hatuna dini sisi. Kwish. Kwish. Yushrik billah thumma ya'taqid annahu din, nas'al Allah al-afiya wassalam. Lakini jiulize, kitu gani kilichomfanya huyu mpaka kufanya yale? Hapo ndo swala mzito. Kitu gani kilichomsukuma huyu bwana mpaka aitakidi kwamba aweza kutoa maghfira kwenye kaburi fulani? Nini? Aljahl wal hawa. Mama mbili. Ni muinga na hataki kuelimishwa kwa sababu ajua kisoma atajua haki. Sasa dawa nini? Ni kutia kizibo, hata kusikiza haki. Wal hawa, na kufuata ile kundi lake, kwa sababu akikusikiza huenda akaasi kwenye lile kundi lake, akaonekana bwana ashapotea huyo, ashaingia kule kama Wahabi huyo, ashakuwa Wahabi. Shauri yenu. Mimi nawaambia haya maneno, kaeni mzingatie. Haya majina malaqab yasiyobabaisha. Al-ibra qala Allah qala Rasulullah. Hatu burhanakum. Yule anayedai kwamba yajuzu kwenda kutafuta chochote kwa maiti, chochote, atuletee dalili. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kama hakuna dalili tutabakia pale pale Allah alipotoa hadithi zote na aya zote. Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah au innal waliya inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Nabbi ibadi annani ana al-ghafurur rahim. Aya zote mtu aziacha anaenda kulia la ilaha illa Allah kwa kiumbe dhaif. Yeye mwenyewe anahitaji maghfira kwa Allah. Atakupa wewe kazi gani? Na yeye mwenyewe atafuta. Si kwanza ashibe yeye na maghfira. Ha? Subhanallah. La shakka anna hadha dhalal wal iyad billah. Hapo tutakuwa tumemaliza huu mlango. Sasa ni masail fil hadith. Wazi? Kwa hivyo hizo ndo faida za hizi bab, na mshaona namna gani tauhid inavyofuta madhambi bi amri Allah wa idhnihi subhanahu wa ta'ala. Na mshaona fadhlu tauhid kwamba hata kwamba utakwenda kukutana na Mola wako na madhambi mengi kiasi gani, madamu umekufa ni muwahhid hauna shirki, basi Allah subhanahu wa ta'ala asema atakusamehe. Lakini ukaja ukateleza ukafa na shirk na afu kutubia, خلاص moja kwa moja fi nari jahannam wal iyad billah. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma'wahu an-nar. Hani mimi sasa mtu atoke da ule utia watu motoni, asi mimi moto ni wa Allah na yeye ndo atatia watu yeye, si mimi. Mimi sina moto, sina moto wala sina ruhusa nao, lakini mimi nawakumbusha aya ambayo ni nzito kwenye Qur'an. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi janna. Yoyote atakayekumshirikisha Allah kwa chochote kikubwa kidogo, harrama Allahu alayhi aljanna, na akafa bila tauba, huyu mtu pepo ni haramu. Sasa anabeme lakini uvaa kanzu na kofia, lakini ana kiemba, lakini aitwa Ali, aitwa Muhammad, hayo haya ni husu. Mimi nafasiri aya. Wewe utakumtia peponi, si umtie. Alisi kadhalika kama pepo yako mtukue mtie, lakini mimi nitasoma aya ilivyo. Mtu amekufa ni mushrik, huu ni motoni moja kwa moja, wala hakuna kutafuna ulimi kusema hivyo. Qala Allah fi an-nar, sitasema fi an-nar tena, si tu faqad harrama Allah alayhi aljanna, haitoshi. Mbele akasema nini? Wa ma'wahu an-nar, ndiyo mwenye shaka atoke shaka kwamba kama wewe una shaka na hii, basi Allah amesarih ma'wahu an-nar, mashukio yake ni moto. Jamaa, kuna fasaha zaidi ya hii? Sasa wewe ukipinga shirki leo ndio ule bwana pepo yake tu huwatia watu wake ndio wataingia peponi, si yetu ingie. Kwa sababu gani? Umedunga msumari mahali pake. Sasa hana hoja, wacha aanze kutafuta mambo mengine. Asema huyu bwana kazi yake utia watu motoni. Sisi hatutii mtu motoni. Sisi tuitakidi mtu wa motoni yule Allah aliyotuambia tufanye hivyo. Mola wetu akituambia fulani wa motoni, sisi tutaitakidi yeye wa motoni. Hatuna tahayul wala kuingia huko wala kutoka huko. Fi nar fi nar, ma indana kalam akhar. Na huyu mwingine fil janna fil janna wa hakadha. Ama kuambia watu hizi tuhuma, hizi ni kama tuhuma au shubha au madai ya urongo ili watu wakimbizwe na hii dawa.
Aliumba pepo ni Allah na aliumba moto ni Allah, na yeye ndo atamtia mtakaye na atamtia huko mtakaye. Mimi sitii mtu motoni, sitii mtu peponi, mimi tunazungumza yale Allah anazungumza. Hapa fihi masail. Naam, some masail chap chap hizi bab.
قال رحمه الله تعالى: فيه مسائل. الأولى سعة فضل الله.
Sa'atu fadlillah ikwa fi qawlihi adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal. Allah tamtia peponi hata kama amefanya amal mbaya nyingi kiasi gani, lakini madamu amekufa ni muwahhid ataingia peponi ala ma kana, hata mfanya madhambi mengi kiasi gani. Ya fadhila tauhid ama fadhila la shaka hapa kuna fadhila tauhid na saati fadlillah, kuonesha maghfira Allah ni pana, maghfira Allah ni pana subhanahu wa ta'ala. Naam,
الثانية كثرة ثواب التوحيد عند الله.
bila shak tauhid ina thawabu nyingi. Lidhalika Mtume asema nini? Malat bihinna la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah itapindua zile zingine. Hii ni dalili kuonesha ina thawabu nyingi, ina hasana nyingi. Naam.
الثالثة تكفيره مع ذلك للذنوب.
Hadha hu takfiruhu lidhunub. Tauhid ni katika asbab za wewe kufutiwa madhambi, bidalil hadithi Anas, law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay. Hapo ndo kuna tauhid, kwa sababu mtu akawa si mushrik wa nani? Muwahhid. Naam.
الرابعة تفسير الآية التي في سورة الأنعام.
Naam, alladhina amanu wa lam yalbisu, ndio aya biimanahum bidhulm, wadh-dhulm huwa الشرك. تفسير yenyewe hiyo, فسر النبي الظلم أنه شرك كما في حديث عبد الله ابن مسعود قال ألا إن الظلم الشرك. نعم.
الخامسة تأمل الخمس اللواتي في حديث عبادة.
نعم، زي معروف لا إله إلا الله محمد وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله وأن عيسى عبد الله وكلمة ألقاها إلى مريم وروح منه إلى آخر. Hizo mambo matano. والجنة حق والنار حق. نعم.
السادسة أنك إذا جمعت بينه وبين حديث عتبان وما بعده تبين لك معنى قول لا إله إلا الله، وتبين لك خطأ المغرورين.
هذا هو. إذا جمعت بين هذا، إذا جمعت بين حديث عتبان وما بعده من حديث أنس، kuna hadithi mbili, ukikusanya baina hadithi Itban na hadithi ya Abi Said na Anas, hapo utapata msimamo, usije ukadanganyika. Hadithi ya Itban iko wazi mutlaqan, ndio maana rayo hadithi nzuri 80 hii ilikuwa ni mwanzo Uislamu, hakujashuka makatazo mengi. Usije ukadanganyika, ikusanye hadithi ya Itban ifunge na hadithi ya Anas, hapo ndo utatoa nini? Msimamo. Hapo ndo utatoa msimamo. Hadithi ya Anas imekataa nini? Ukitazama hadithi ya Itban, hadithi ya Itban yuthbitu at-tauhid, na hadithi ya Anas tanfi shirk, yanfi shirk. Hadithi ya Itban inathibitisha tauhid aliposema inna Allaha harrama 'ala an-nar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha. Hapa ndo kuna tauhid kwa ikhlas. Kwa hivyo hadithi ya Itban imeshartiza la ilaha illa Allah iwe uiseme kwa ikhlas, sawa? Twende hadithi Anas. Hadithi Anas fihi an-nahi 'an ash-shirk, nafyu ash-shirk, imekataa shirk. لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا. Kwa ina maana ile kilima yako ni uiseme bila ya shirk, hapo ndio itakunufaisha. Lidhalik ukisema la ilaha illa Allah, aljamu ni kwamba hadith Itban yuthbitu at-tauhid ibtigha wajhi Allah, wa hadith Anas yanfi ash-shirk, wa kullu wahid minhuma yalzamu al-akhar, لأن إثبات التوحيد يستلزم منه نفي الشرك، ونفي الشرك يستلزم منه إثبات التوحيد. ومن معنى هي كلمة ينفع ukisema kwa masharti ya nini? Sharti ikhlas. Na ndo hapa Imam Muhammad asema nini? Tabayyana laka khata'ul maghrurin, utabainikiwa makosa ya wale waliofahamu makosa. Nani akusudia? Al-Murji'a. Al-Murji'a wasema kusema shahada we basi, ile shahada uiseme kwa ikhlas, usiseme kwa ikhlas, ufanye amal, Usifanye amal wewe min ahli janna. Hivi anavyosema nani? Al-murji'a. Kwa hivyo hiyo maana ni makosa. Al-murji'a يدعون أن مجرد النطق، المرجئة حتى الكرامية يقولون مجرد النطق إيمان خلاص، لا شك أن هذا باطل. نعم.
السابعة التنبيه للشرط الذي في حديث عتبان،
يعني إخلاص، شرط يعني إخلاص يبتغي بذلك وجهه، عنده شرط. فلا يكفي مجرد القول، كتمك شهادة peke yake بدون إخلاص haikunufaishi lolote. نعم.
الثامنة كون الأنبياء يحتاجون للتنبيه على فضل لا إله إلا الله.
سبحان الله، انظروا دقة الإمام محمد الوهاب، انظروا فقه الرجل رحمه الله رحمة واسعة. Hapa yani ukisoma yani faida kama hii hata ukipita kwanza wafunga kitabu washangaa namna gani sisi ya kutia hofu Allah, ya kutia hofu billah. يقول الشيخ رحمه الله والتنبيه كون الأنبياء. Faida kwenye hadithi ni kwamba manabii yahtajuna litanbihi ala fadli at-tauhid. Anbiya Allah wanahitajia mara nyingine kukumbushwa fadhila ya la ilaha illa Allah, huenda ikawapita. Musa alayhi salam aliomba kalima, alipoambiwa la ilaha illa hii kila mmoja asema, Allah akamkumbusha fadhila yake, hakuna kilima inatoshana na hiyo. Sasa ikiwa Musa alayhi salam alihitajia kukumbushwa fadhail za tauhid wama yukaffiru min adh-dhunub, alaysa kadhalik? Kif mimi na wewe ambao si mitume, ambao si masahaba, ambao hatuko kwenye karne tatu za mwanzo bora, sisi yataka tuimbe tauhidi kama nyimbo leila nahara leila nahara na bado hatufahamu. Alaysa kadhalik? Tuimba usiku na mchana tauhidi jamaa, na bado hatujafahamu kwamba ni bwana Muislamu bwana. Sasa ati mtu usomesha tauhidi Allah hivi Allah, nani asojua haya? Ndio lugha zetu. Usomeshacho kila mtu ajua. Usomeshacho yeye ajua. Mashaallah. Haya ndo mambo yaliyotuangamiza sisi, kujiona twajua. Sasa ikiwa watu wema anbiya wal mursalin mara nyingine wanahitajia kukumbushwa tauhid fadhila yake, mimi na wewe mimbabi aula wa aula tukumbushwe saa zote. La shaka anna ni faida adhima bila shaka. Na hii yamfanya mtu asijikue nafsi yake. Hakuna kujikua. Naam.
التاسعة التنبيه لرجحانها بجميع المخلوقات مع أن كثيرا ممن يقولها يخف ميزانه.
La ilaha illa Allah. هذا خطير. انظر كيف أقول التنبيه لرجحانها بجميع المخلوقات. حديث yatuambia la ilaha illa Allah uzito wake utashinda mbingu na ardhi na kila kitu. Lakini Sheikh asema nini? Nukta badia, asema ma anna kathiran mimman yaquluha yakhiffu mizanuhu. Wengi wanaoisema hii kalima haitakuwa nzito mizani kwao. لأن الشيخ يرى يعرف لماذا قال، kwa nini akusudia nini? Lidhafihi fi tahqiq shurut, kwa sababu sisi ni wadhaifu katika kuhakikisha yale masharti. Watu wengi leo masharti ya la ilaha illa Allah ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma mahabbatin wal inqiyad wal qabul laha, saba shurut. Haya masharti saba twayajua maana yake, tumezifahamu hizi sharti, dalili zake kwenye aya za Qur'ani, kwenye hadithi. Hatutaki kusoma wala kujua. Wewe toka uliza barabarani mpaka usikile kwako, simamisha. Wajua masharti ya la ilaha illa Allah? Akikwambia jua atakutajia tu ilm, yaqin, ikhlas, sidq, mahabba, inqiyad, alqabul. Kweli. طيب ايش معنى العلم؟ ايش معنى العلم؟ ما دليل أن العلم شرط في لا إله إلا الله؟ ايش الدليل؟ أجوي. إخلاص، ما معنى الإخلاص؟ طيب wewe sema la ilaha illa katika sharti zake ni ikhlas. Jib dalili ala anna al-ikhlas shart min shurut la ilaha illa. Tupu, hakuna kitu. Na twayua ni waislamu wakubwa sisi kuliko wengine. Billahi alayka antajarib, nenda kanisa. Kwa hivyo ina maana kuna mambo ya msingi bado hatujatafaka. Yataka tukae kwanza ayyam tuisome hii shahada tu.
Namna gani uitakidi shahada, namna gani uiseme, namna gani uitumie. Wazi غير wazi. Kwa hiyo mtu hafai kuikua. Sema najua, usiseme najua, hujui. Haujui bila shaka. Kwa sababu haya matendo yetu yatuonesha kwamba sisi ni wachache wa ilmu. Naam.
العاشرة النص على أن الأرضين سبع كالسماوات.
نعم.
الحادية عشرة أن لهن عمارا.
نعم، وهن الملائكة. وهن الملائكة. نعم.
الثانية عشرة إثبات الصفات خلافا للأشعرية.
نعم، خلافا للمعطلة والأشعرية. حقيقة ونين تجي أشعرية؟ لأن حقيقة الأشعرية معطلة. حقيقة الأشعرية معطلة. وسبب إثبات yao ya zile sifat, yuthbituna الصفات على غير وجه الشرع، يثبتون الكلام دون المعنى، لا تعتقد أنها هكذا، بيثبتisha maneno maana si takid huko kuthibitisha. لذلك الأشاعرة معطلة في أسماء، خصوصا الصفات الفعلية. الصفات الفعلية wao nyingi wanazikataa illa 7 au 6. Naam.
الثالثة عشرة أنك إذا عرفت حديث أنس عرفت.
Na kwenye hadithi zetu hizi fihi ithbatu sifatul wajh wa fihi ithbatu sifatul ulu wa fihi ithbatu sifatul maghfira lillah. Zote zimetajwa kwenye hadithi. Naam.
الثالثة عشرة أنك إذا عرفت حديث أنس عرفت أن قوله في حديث عتبان فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله أنه ترك الشرك ليس قولها باللسان.
Wa hadha hu. Kuwata shirki sio mdomo bwana. Mimi si mushrik bwana. Lakini waogelea. Waogelea. Leo utakuta kuburiyun, mtu kuburi kabisa, yakul sisi ahlus sunna wal jamaa. Subhanallah. Kuburi maaruf yad'u ila al-shirk wa yad'u ila ibadati al-qubur wa yaqul sisi ahlus sunna wal jamaa. Huu ndio ulimwengu sasa tuishi. Lakini al-ibra bil haqa'iq la bil asma. Al-ibra bil haqa'iq, si majina, hakika ya maana, hakika ya kitu. هذا العبرة واضح. لذلك kusema mimi si mushrik, mimi ni ahli sunna haitoshi, ni mpaka tuone matendo yako wewe si mushrik. Hauwezi kwenda kulia kwa viumbe kisha useme si mushrik. Hiyo ni istilahi yako wewe, lakini istilahi ya kisheria anta mushrik bila shaka. Naam.
الرابعة عشرة تأمل الجمع بين كون عيسى ومحمد عبدي الله ورسوليه.
Naam.
الخامس
Yani vile alivyoumbwa mtume ni Abdullah na Isa ni Abdullah, lakini ikhtalafu fi shay wahid, ikhtalafu fi kayfiyati al-khalq. Huyo ameumbwa vipi, ameumbwa vipi, hapo ndo tofauti. Wa ila baada hapo vile Isa alayhi salam ni bashar na mtume wetu ni bashar, yeye ni mtume na wetu ni mtume na yeye ametumwa na yeye wetu. Tofauti iko mahali pamoja tu baina Isa na mtume wetu, anna hadha infarada bisifati khalqihi, alivyoumbwa na huwa ameumbwa vingine. Naam, ndio mbele hapo atasema nini? Sikiliza. Naam, twende.
الخامسة عشرة معرفة اختصاص عيسى بكونه كلمة الله.
Sasa hiyo ndio tofauti ya Isa na mtume wetu, annahu kalimatullah, yani khuliqa bi kalimatillah, wa anna rasuluna khuliqa bima'i abihi. Hiyo ndio tofauti. Anna Isa alayhi salam aslu khalqatihi kalimatu kun, jaa Jibril fanafakha fi ummiha Maryam fahamalat Isa, fahuwa ruhun min al-arwah allati khalaqaha Allah, akampa Jibril ile ruhu akaja akaivivia kwa Maryam. Hadha. Amma mtume wetu la khuliqa bima'i abi alayhi salatu wasallam. Hiyo ndio tofauti yake. Naam.
السادسة عشرة معرفة كونه روحا منه.
Naam, منه yani bayania min al-arwah allati khalaqaha Allah ruhu Isa, katika roho alizoumba Allah. Naam.
السابعة عشرة معرفة فضل الإيمان بالجنة والنار.
Naam. Fadl al-iman bil janna wan nar nini? Fadl al-iman bil janna wan nar nini? Ubora wa kuamini pepo, fadhila zake ni kwamba nini? Adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana alayhi min al'amal. Ndio natija hadithi mwisho, sio? Atamtia peponi Allah hata kama ana amal chafu kiasi gani. Dhakara minha wa anna aljannata haqqun wan nara haqq. Naam. Natija hadithi kaja vipi?
أدخله الله الجنة على ما كان عليه من العمل. فدل على أن فضل الإيمان بالجنة والنار فيه فضيلة. نعم.
18: معرفة قوله على ما كان من العمل.
نعم، يعني ماذا؟ Tunasema nini maana yake? على ما كان عليه من العمل، يعني السيء ولو كثرت والصالح ولو قل، كلاهما. نعم.
19: معرفة أن الميزان له كفتان.
نعم، الميزان ni katika i'tiqadi ahli sunna anna Allah khalaqa al-mizan wala yu'rafu kunhaha, hakuna yajua illa Allah. Lakini Mtume atutajia baadhi ya sifat, lahu lisan wa kiffatan tuzanu fiha al-a'mal was-sahaif والرجل نفسه يوزن والمرء نفسه يوزن. Wewe mwenyewe utapimwa, alafu kutapimwa amali zako, alafu kitapimwa vile vitabu vilioandika amali zako njema na amali zako mbaya. Nyote kutapimwa mara tatu, vitabu vya amali upimwe wewe mwenyewe uzito wako, alafu ipimwe sahifa za kukusanya amali. Kwa hivyo hii ndio Mtume sallam alivyotueleza. Mizan ni moja tu na itapima kila kitu kwa haraka ile ambayo kwamba huwezi fikiria. Sasa wewe tumia akili yako sawa. Utasema umma mzima hunu kutoka Adam alayhi salam watu wangapi? Na maana Allah hisabu itamlemea, sio? Hapa. Lahdha, subhanallah. Lahdha kila mmoja shahesabiwa. Tena watahesabiwa watu kwa mara moja, sio mmoja mmoja ati huyu kwanza ati huyu, hakuna. Hiyo ni sisi. Lakini watu watakuwa pamoja hisabu fupi kwa mara moja wote, lahdha kila mmoja shahesabiwa. وهذا يدل على قدرة الله سبحانه وأن الله لا يقدره شيء سبحانه وتعالى. Usifikiri ni hesabu kama yako watu wapange milolongo ati mmoja mmoja, la, lahdha kila mmoja atahesabiwa na mwenzake wakati mmoja, saa wahid shay, na kila mmoja apata natija yake. Kwa hiyo si kitu ati uone kama itamlemea Mola wako sana, la, hadha yasir inda Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
20: معرفة ذكر الوجه.
نعم، معرفة ذكر الوجه، يعني أن الله له صفة الوجه، أن الله له صفة الوجه. Katika i'tiqad ya manhaji yetu ahli sunna wal jamaa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lahu wajh, ana uso. Wal wajhu min as-sifat al-khabariyya الذاتية لأنها لا تعرف إلا بالخبر. فقط tuambie Allah ana uso. وجاء في الدليل أن الله له وجه. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ana uso, na yeye mwenyewe ndo anaujua uso wake uko vipi. Hatukuambiwa tuanze kuuliza Kwa hiyo hayo hayakuhusu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akona uso. Yabtaghi bidhalika wajhu Allah, yabtaghi bidhalika wajha Allah. Mtume akasarih kwamba Allah ana uso. Wayabqa wajhu rabbik dhul jalal wal ikram. فدل على أن لله وجه، والوجه من الصفات الخبرية، سيو عقلية، من الصفات الخبرية الذاتية، سيو فعلية، أوصى من الصفات الذاتية لأنه لا تنفك من الله سبحانه وتعالى. Na uso wake ni mzuri, ni mzuri, uzuri ambao hata huwezi kufikiria. Inna Allaha jamil. Ibn al-Qayyim rahimahullah alitaja masala muhimu sana atakukurubisha ufahamu, kukurubisha tu uelewe Allah ni mzuri vipi. Alipozungumza tafsiri sura ya Yusuf, lama atat kulla wahidatin minhunna sikinan, jalas faja'ala wanakata. Aya yasema qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashara. Ule urembo waliuona kwa Yusuf alayhi salam, wale wanawake walikuwa wanajikata mikono, wameghafilika kwa tazama subhana, mpaka wakasema ma hadha bashara, huu ni urembo hatujawahi kwa huyu si kiumbe, huyu malaika. Sasa Ibn Qayyim asema undhuru diqqata fahm as-salaf rahimahullah, قال idha kana jamalul bashar afdat ila haula'i an-nisa ila an qatta'na aydiyahunna Walam yash'urna fakayfa bijamali wajhi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tasawwar yule alompa Yusuf ule uzuri ule, yeye mwenyewe yuko vipi subhanahu wa ta'ala. Fadalla fakullu sifati kamal, hii ni qaida kwenye ulum, kwenye ilmu asma sifat i'tiqad. Kullu sifati kamal istahaqqa albashar fallahu aula biha. Kila sifa ya ukamilifu anasifika nayo kiumbe, basi Allah anayo kwa ukamilifu zaidi.